Karibu tena kwa mara nyingine tena katika simulizi yetu ya Juma. Juma ambaye mkewe alichukuliwa na kijana ambaye anafanya kazi TRA. Kama unakumbuka, tuliishia pale ambapo Juma mkewe aliolewa na yule kijana wa TRA na ilifanyika harusi kubwa sana. Juma aliumia sana. Tuendelee na simulizi hii ili tupate kujua nini kilitokea hapo mbele. Basi pale mtaani ile ndoa ilikuwa imekwisha pita na mimi tena ndo nilikuwa nimekwisha jenga pale na ndio nyumbani, nilikuwa sina namna. Sema la kweli sikuwa na raha kwa kweli katika kuishi katika eneo lile. Yaani nilikuwa nikipita watu hunionyesha vidole, ndo yule mlinzi yule mwanamke wake Zuu alichukuliwa na jamaa. Basi ikawa ni story nikipita, mpaka wakati mwingine nikaona sasa da, ni bora niwe narudi usiku. Na nilitamani hata ile nyumba yangu niliyoijenga pale vyumba kadhaa vile niiuze, lakini nikasema hapana, haya ni majaribu tu ya maisha na kikubwa ni kupambana, kwa sababu bila kupambana inakuwa haina maana yeyote. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, yani hali yangu ilikuwa ngumu sana kwa kipindi hiko. Yani namaanisha kwamba nilikuwa naumia sana katika moyo. Mke wangu ambaye nilimpenda amenikataa, lakini nikagundua sababu ni umaskini tu. Lakini sijakata tamaa, kwa sababu nikajua ni sehemu ya maisha, kwa sababu kila changamoto ambayo binadamu inakukuta basi ujue ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo ilikuwa ni funzo kwangu na nikajifunza kwa kiasi kikubwa sana. Nikajua kweli sasa umekuwa ni mtihani kwangu. Basi mimi nikawa naendelea na kazi yangu ya ulinzi, nikawa nafanya kazi kule Masaki. Sasa katika kazi yangu pale bwana, tulikuwa tuko watu wawili pale, tulikuwa tunalinda pale, tulikuwa tuko shifti. Unaona, sasa yule bosi wetu mzungu alisafiri akaelekea zake Norway kwa ajili ya mambo yake ya kibiashara, na pale aliacha familia yake kama kawaida. Sisi tukawa tunaendelea na ulinzi na kazi yetu ile ambayo tulikusudia pale au tuloajiliwa pale, tukawa tunaendelea. Kwa hiyo tulikaa mimi na mwenzangu tunagawana shift kama ilivyo kawaida. Sasa bwana, siku moja yule mzungu ambaye bosi wetu ambaye yuko Norway sasa, pale kuna familia yake, kuna mke wake, kuna binti, ndio waliokuwepo pale. Basi siku hiyo haikuwa shift yangu, ilikuwa ni shift ya yule rafiki yangu. Wakati analinda, mimi niko zangu nyumbani. Sasa kumbe yule rafiki yangu alikuwa kidogo, manake yeye Kiingereza kidogo anakijua sana kuliko ninavyokijua mimi. Alimsikia yule mke wa bosi akiongea na bosi wakati amesafiri bosi. Akawa anamwambia kuna hela kama bilioni 2 hivi atakuja nazo bosi, ambazo kuna kampuni ambayo nyingine wanataka kwenda kuifungua. Akawa anaongea na Kiingereza na mwanamke wake, na mwanamke wake akawa anajibishana. Sasa yule rafiki yangu mimi mlinzi akawa anasikia ile story, na yeye Kiingereza kidogo yuko vizuri tofauti na mimi. Basi akawa akasikia ile story. Sasa akaingiwa na tamaa. Akaingiwa na tamaa, akasema ngoja kwanza nifanye mpango ili pesa bosi akija ile siku ya kwanza kabla hajaitoa tu, basi ile pesa niwaambie majambazi ili waivamie. Yeye ndio ilikuwa lengo lake, kwa sababu hela ilikuwa ni nyingi, bilioni 2. Mimi wakati huo sina lolote, sina chochote, niko zangu nyumbani, shift yangu ni siku inayofuatia. Basi mimi nikakaa pale. Siku inayofuata sasa nikaenda zangu kazini kama ilivyo kawaida. Katoka zangu nikaenda zangu kazini. Kwenda kazini nikabadilishana shift na yule jamaa. Sasa mimi niko pale nalinda kama ilivyo kawaida. Yule jamaa sasa akawa ameenda mtaa wa pili au wa tatu hivyo, ameenda kuwapanga majambazi juu ya kumvamia bosi na ile pesa, kwa sababu bosi wakati anaongea na simu na mkewe alikuwa amemsikia kwamba atarudi Wiki ijayo, alafu atalala pale, kesho yake ataipeleka pesa benki. Kwa yule mshikaji aliingiwa na tamaa, aliona kabla hajafika benki basi iwe tayari wameshaivamia na yeye apate chochote. Kwa yule jamaa akaenda kuongea na majambazi. Sasa wakati anaongea na wale watu, walikuwa wanaongea katika uchochoro hivi fulani, katika pale tunapolinda kuna mtaa kama wa pili au watatu, ndio ndo walipokuwa wakifanya mazungumzo yao. Sasa wakati anazungumza, kuna dada mmoja ambaye yeye mara nyingi anatuleteaga chakula, yeye ni mamalishe. Kumbe mamalishe yule alikuwa kwenye kijiko jiko hivi ndo alikuwa anapika pika chakula chake. Akawa anasikia sauti za watu wanazungumza. Sasa akawa kama anasikiliza yale mazungumzo. Kusikiliza yale mazungumzo, akaona ni mazungumzo kama ya njama ya uvamizi wa pesa, masuala ya kiujambazi. Akasikiliza. Sasa baadaye mazungumzo alivyosikiliza, alisikia nimetajwa jina langu, akaenda kusikiliza vizuri wakati wale hawajui. Sasa yule akamkuta yule mwenzangu, akamwona anaongea na watu mababa fulani hivi wana miili mikubwa. Akawa anamsikiliza. Sasa akasema, mbona wanamzungumzia nani Juma? Baadaye akamsikia yule jamaa akisema Juma hajui chochote, kwa hiyo ile issue ni sisi, ni mimi na nyinyi. Kwa hiyo pale yule dada akasikiliza ile issue yote. Alipotoka pale, wale jamaa wakaondoka, na yule dada sasa akawa ameshikwa na wasiwasi. Akasema, da, mbona Juma mpole sana, alafu wanasema hawamuhusishi, alafu kama jambo lenyewe likitokea Juma pia lazima awekwe ndani kwa sababu pale walinzi wako wawili. Kwa yule dada alijiwa na roho tu ya huruma, akawaza sana, sababu yule dada mara nyingi ndo anatuletea chakula pale, anatuuzia pale, anatuletea, yani ni mama lishe ambayo mara nyingi anatuletea chakula pale. Basi yule dada akasikiwa na roho ya huruma. Basi alipomaliza kupika, na siku ile ilikuwa zamu yangu kulinda, akaja mpaka pale kazini. Alipofika kazini akanikuta pale kama kawaida, kwa sababu huwaga tunataniana. Yule dada akaja pale akanisalimia, akaniletea mambo yake ya masiara masiara kama ambavyo ananitaniaga siku zote. Basi na mimi nikamsikiliza, tukataniana. Baadaye baada ya kunihudumia chakula akanambia, bwana Juma, mimi baadaye nina maongezi na wewe, kwa hiyo nataka nije. Nikajua ni mambo yake ya masiara masiara. Nikamwambia, bwana wewe, mbona una mambo yako ya ajabu bwana, hapa mimi niko kazini, uje kuna issue gani? Akanambia hapana, mimi nitakuja wala usio na wasiwasi. Lengo langu kuna issue muhimu sana tuzungumze, na hiyo issue lazima tuizungumze leo. Nikamwambia basi hakuna shida. Basi yule dada akaondoka zake, mimi nikaendelea na shughuli yangu. Sasa baadaye wakati yule dada anakuja kuchukua vyombo vyake kwa ajili ya kuvirudisha, ndipo akanambia, Juma, kuna maswala mimi nataka nikwambie, lakini hayo maswala nataka nikwambie, naomba uwe na moyo kwa sababu ni maswala mazito kwelikweli. Mimi nikawa sasa namsikiliza. Akasema vipi tena dada, nataka kunitia majaribuni au inakuwaje? Nikakaa nikawa nikimsikiliza. Yule dada akanambia, sikiliza Juma, nikwambie hapa bwana, kuna jambo linataka lifanyike, jambo lenyewe ni zito sana ambalo hata wewe litakugharimu. Nikamwambia, he, jambo gani? Basi yule dada akanipa furu mkanda, akaniambia, bwana, yule rafiki yako nadhani alimsikia mke wa bosi akizungumza na bosi kwamba bosi anarudi na hela kama bilioni 2, lakini atarudi, ataingia ndani, atalala, kesho ndo ataipeleka benki. Kwa hiyo rafiki yako inaonekana kaingiwa na tamaa, hivyo anataka kumnani jambazi, majambazi kaongea nao ni makuta chochoroni pale, wanapanga dili, lakini wanasema hilo dili wewe hulijui. Sasa mimi hofu yangu ikitokea limetokea tatizo hapa na nyinyi wote ndo mnafanya kazi hapa, litakuwa tatizo kubwa sana kwa upande wako. Juma, wakati ule dada ananiambia maneno hayo, mimi nilishtuka sana, nilishtuka kusema kweli, yani nilishtuka nikasema da, ukweli ni mtihani. Kwa hiyo dada, uliwakuta kabisa wanazungumza? Dada akaniambia ndio niliwakuta wanazungumza na mazungumzo yao ndio yalikuwa hayo. Sasa je, tunafanyaje ili kulinusuru hili ili wewe lisikukute? Juma kwanza yani nilichanganyikiwa kusema kweli, kwa sababu nikasema huyu dada kweli alikuwa na nia nzuri na mimi, kwa sababu mambo yalikuwa mazito.
Na jambo alilozungumza kama ni kweli, yani ni jambo zito kwelikweli. Nikasema basi ngoja. Nikamwambia sasa dada, unanishauri tufanye nini? Yule dada akaniambia sikiza Juma, nikwambie, kwa sababu hili ni swala la kihatari, sisi twende zetu polisi, baadaye ukitoka shift yako akija yeye, tuende zetu polisi tuongee vizuri na polisi na tuwaambie issue nzima, na wewe pia hiyo issue tunakuzungumzia kwa sababu mimi ndio nilosikia, alafu polisi wafanye target yao ambayo wao wanafanyaje, wanajua, ili mradi hilo jambo likitaka kutokea wewe usiwemo. Basi mimi yule dada nikamsikia vizuri, nikamwambia basi sawa, nimekuelewa. Basi mimi nikaenda shift yangu, nilivyoisha kesho yake tukaongozana na yule dada baada ya kumaliza kazi yake, tukaenda mpaka kituo cha polisi. Tulipoenda kituo cha polisi tukatoa taarifa. Polisi wakatuhoji mambo mengi sana, yaani wametuhoji kiasi cha kutosha tu, na yule dada alijiridhisha. Na bahati nzuri yule dada alikuwa wakati wanaongea, baada ya kusikia nimetaja jina langu, akachukua simu yake akaiweka kwa dirishani, kwa sababu kulikuwa na panzia, kwa maana sauti zilikuwa zinasikika na alirekodi kwa simu. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuonyesha kwa mapolisi kwamba ni jambo la uhakika. Basi polisi wakasema hii baki nao ni kama ushahidi, lakini sisi na nyinyi inabidi tutashirikiana ili kufahamu, lakini pia tunahitaji tuje pale ofisini tukakutane na mke wa bosi, lakini tutakuja kwa akili sana, tutakuja siku ya zamu yako Juma, sio zamu ya yule, kwa sababu atagundua kitu. Juma akamwambia ni jambo jema. Basi wale mapolisi wakanambia basi sawa. Mimi nikajiandaa hiyo siku ya shift yangu, wale maskari nika connect namba ya bosi, wakampigia yule bosi wa kike, wakaenda naye, akaja mpaka pale ofisini kwao, wakamzungumzia, wakampa feedback zote na mpaka mambo yote yanayoendelea kuhusu mimi na yule dada tumekwenda pale kwa ajili ya kunusuru bosi wa kike akawa amezipata. Basi bosi wa kike alifurahi sana, akaona da, kweli Juma ni mfanyakazi mwaminifu ukilinganisha na yule mwenzangu. Basi bosi wa kike baadaye akanipigia simu, akaniita ndani, tukazungumza, na mimi nikamwambia ni kweli mimi nimeambiwa na huyu dada. Basi bosi wa kike akamwita dada, tukazungumza, swala likaonekana ni kweli kabisa. Sasa bosi wa kike akasema tumezungumza na maskari hapa, swala linalotakiwa ni kuwekewa mtego, kwa maana wale target yao iwe kama ilivyo, lakini wasijue kama sisi tunafahamu chochote. Na bosi wa kiume ala usafiri anarudi kesho. Sasa atakaporudi, yule bosi wa kike akasema kwamba atakaporudi wao target yao sitakuwa kumvamia. Kwa hiyo sisi hapa usiku tutakuwa na timing nzuri. Kwa maana ipi? Hapa askari watakuja, lakini yeye hatojua. Kwa maana kabla hajaingia kwenye shift yake, askari watakuwa hapa wamekwisha fika na tutakuwa nao ndani humu, ili bosi akishaingia yule mlinzi sasa connect watu wake. Wakati bosi sasa anatoka na zile pesa, askari watakuwa wako ndani ya gari ile kwa ajili ya nini? Ya kufanya gadi na kuwakamata wale wahalifu. Basi Juma akasema kwa hapo bosi nashukuru kwa sababu ni swala zuri, kwa sababu bila hivyo hata mimi ningekuwa niko hatiani. Basi mambo yakaenda hivyo. Basi yule bosi akarudi kutoka zake Norway kule na ile pesa kama ilivyo kawaida tu, akaingia zake nyumbani pale, akafika mpaka ndani, akawa sasa anaongea na mkewe. Wakazungumza mipango ile ya polisi, tukaipanga vizuri. Ikaja sasa siku ambaye ndo yule bwana amekuja shift yake ni kwa ajili na hao majambazi ili wafanye tukio. Basi bosi wakati anaanza kuwasha gari kuangalia nani pale kipimo cha wawili na nini, yule jamaa anaona akawatonya watu wake. Aliwatonya watu wake na polisi wako ndani ya ile gari bila yeye kujua. Basi nikakuwepo polisi na mimi pia nilikuwa kule polisi kituoni, niliwekwa kwa ajili ya ushahidi zaidi baada ya tukio kukamilika. Basi mambo ndio yalikwenda hivyo. Sasa nilivyofika pale polisi nilikaa, Huko sasa ndo mambo yakawa yanakwenda. Gari ile ya bosi ikatoka na wale majambazi wakawa wanafuata nyuma na gari yao. Sasa kuja tu mara Hamad wakajisahau, defender ilikuwa nyuma nyingine na polisi wengine walikuwa ndani ya ile gari, wakawa tight. Walivyowa tight wakasema tusiwaue, wakawavunja miguu. Walivyovunja miguu sasa wakawakamata wakatia kwenye madefender, alafu wao wakaja nao mpaka kule polisi. Walivyokuja nao katika kuwabanabana, wakamtaja yule rafiki yangu kama vile ambavyo dili yule dada alivyosema. Walivyomtaja yule rafiki yangu akaonekana yuko hatiani, lakini mimi kutokana nilikuwa ni msamaria mwema na yule dada aliniokoa, basi mimi kwenye hatia ile nikatolewa. Sasa kwa upande huo, wakati yule mwenzangu yuko jela, bosi wa kike aliniita akafurahi sana, na bosi wa kiume kwa sababu alikwisha ambiwa stori nzima, akaambiwa sasa kinachofuatia hapa, huyu bwana inabidi tumbadilishie kazi, yani mimi nibadilishwe kazi kutoka kwenye kazi ya ulinzi kuwa msimamizi wa kampuni yake. Lakini shida sasa ikawa ni shule, kwa sababu mimi elimu yangu kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa mjanja mjanja tu, shule nilikuwa natoroka na nini. Basi ule bosi alivyoona vile akaniambia hakuna shida, tutakufosi. Akanipeleka QT, nikasoma pale QT kama miaka 2 hivi. Kutoka hapo wakanichukua wakanipeleka Uingereza. Yani hapo sasa hali yangu ya kimaisha inaanza kubadilika. Pelekwa Uingereza nikapigwa msasa pale kama mwaka mmoja hivi. Nikapigwa msasa mwaka mmoja, wakati huo wananifanyia vyote hivyo huku mshahara wangu wameniongezea. Kwa maana kwa kipindi hiko sasa nikawa nalipwa milioni 1. Sasa nikawa nalipwa milioni 1, hiyo ikawa inaingia tu kwenye akaunti yangu. Basi wakati ule sasa yule mwanamke wangu aliolewa kule na yule jamaa, mimi sijui maisha yao yalikuwa yanaendaje. Wakati huo mimi niko nje, sijui kama yeye alikuwa anapata story kama mimi sipo ama imekuwaje, lakini nyumba yangu ile ilibidi kwa ule muda ambao nilikuwa sipo nilipangisha wapangaji. Basi mimi nikawa naendelea sasa, nikawa napewa ule mshahara wa milioni 1. Baadaye nikatoka zangu nikarudi Tanzania kama kawaida, ndipo nikapewa kazi sasa ya kuwa msimamizi mkurugenzi wa kampuni kama msaidizi wa mkurugenzi. Nikafanya kazi pale. Baada ya kufanya kazi, bahati nzuri kule nilikotoka Uingereza nikawa nimejuana na wazungu wengi, hivyo nikapata mke mmoja kule Uingereza ambaye yule mwanamke tulikuwa na mahusiano kwa Uingereza. Kwa akanambia mimi nitakuja Tanzania. Basi yule mwanamke baada ya mimi kuanza kazi huku akaja Tanzania. Alipokuja akanikuta mimi ndo nasimamia mali za yule mzungu, na maisha akawa sasa yamebadilika kusema ule kweli. Lakini yule mzungu kutokana na fadhila ambazo mimi nilizomfanyia na mshahara wangu sasa ukapanda ukafika kama milioni 4 hivi. Nikawa napewa milioni 4 kwa mwezi na nimepewa gari ya kutembelea ambayo naendeshwa. Basi sasa mzungu akaniambia, basi Juma, tulikuwa tunataka twende nyumbani kwako tukapajue. Nikamwambia sawa. Sasa kipindi hiko nyumba yangu ndo kama ile tena ilivyokuwa, na nilivyorudi hapa wapangaji niliwapa kama mwezi mmoja hivi wakaondoka. Sasa nikaenda kule kwenye nyumba yangu na wakurugenzi, mabosi wote tukafika mpaka pale. Pale na yule bosi alisikitika sana katika nyumba ambayo naishi, kwa sababu ni nyumba ilikuwa ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo akaona sasa huyu nimfanyie nini kwa wema wake. Basi bosi akanambia, nyumba mimi Juma navunja yote na kujengea nyumba ya kisasa. Basi akanijengea nyumba pale, na upande wa pili huko akanijengea kigorofa kama cha rosheni mbili hivi. Baadaye katika nyumba yangu, kwa sababu ilikuwa iko karibu na barabara, akaniwekea mafremu kama matatu manne. Akaniambia hii ni fadhila yangu, basi na mishahara tutaendelea kulipa. Basi sasa kule mtaani yule mwanamke wangu yule Zahara sasa anaendelea kuishi na yule jamaa ambaye anafanya kazi TRA. Kumbe Waswahili kama unavyojua tena, Waswahili hawakai na neno. Basi wakawa sasa wanampelekea taarifa zangu, Bwana Juma sasa hivi sijui kauza pale, sijui kafanyaje, wanaongea hivyo. Kumbe hawajajua kama mimi nyumba yangu imefanyaje. Ndivyo sasa yule mama wa jirani ambaye kipindi kile alikuwa ananipa mimi taarifa za mke wangu, Akawa anawaambia watu sasa, kuwaambia jamani, yule bwana sasa hivi maisha yake yamebadilika, sasa hivi kashakuwa mkurugenzi, kashakuwa hivi na hivi, kwa sababu nilikuwa simfichi, alikuwa kama mama yangu tu, nikawa namwambia kila lililojiri. Basi baada ya hapo sasa mimi maisha yangu yakabadilika, nikawa sasa na nyumba nzuri, naishi vizuri. Sasa yule mke wangu kule akawa anapata taarifa, akaambiwa bwana, sasa hivi Juma mlinzi sio tena Juma mlinzi, sasa hivi Juma mlinzi ni Juma mkurugenzi. Yule mwanamke akashtuka sana, akaona Juma maisha hayo kayapata wapi? Wakati huo yeye yuko na mumewe ambaye anafanya kazi TRA. Wakawa wanaendelea na maisha yao, na mimi huku mambo yangu yamebadilika. Sasa yule mzungu wa kike ambaye tulikutana kule Uingereza ndo akaja sasa Tanzania kipindi hiko. Sasa alipokuja Tanzania sasa ndo tukawa kama mtu na mchumba wake, na baadaye akakubali kubadilisha dini yangu, akawa Muislamu, nikamuoa. Kaja sherehe hapa, wazungu wengi walitoka Uingereza kuja kusherekea sherehe ya binti yao. Na mimi ndugu zangu tena maisha yakawa mazuri, nikawa sasa nawasaidia ndugu zangu kiujumla. Maisha yakaenda hivyo. Nikasema kweli Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilihisi kwamba unyonge wangu hautaondoka. Kumbe Mungu alikuwa anaweza kwamba huu unyonge aliokuwa nao akaubadilisha kwa namna ambayo vile anaweza. Basi nikawa na nani. Sasa yule rafiki yangu mlinzi ndio wakahukumiwa tena na wale majambazi miaka 30 jela, wakawa tena wanatumikia kifungo kwa sababu walikuwa akiyafanya alikuwa ni mazito. Basi Juma ameoa mzungu na Juma tena mke wake ni mzungu. Kila mtu akawa anazungumza kuhusu mimi sasa. Maisha bwana, usimdharau mtu, watu wanazungumza. Unajua tena ukishafanikiwa kila mtu anazungumza la kwake. Basi watu wakawa wanasema, usimdharau mtu bwana, Juma alinyanyasika sana. Hivi watu wanazungumza, mimi sikujali tena. Nikawa niko na yule mzungu. Nimeona mpaka zile frame za pale kwangu nilifungua mahardware manini, nikatafuta watu nikawafanyisha kazi, wakakaa pale wanafanya kazi. Kukawa sasa kunajulikana kwa Juma mume wa mzungu, yani Juma mzungu, kwa maana mke wangu alikuwa mzungu na mimi wakaniita Juma mzungu. Nikawa maarufu sana maeneo ya Chanika kule. Mambo sasa yakawa yanakwenda hivyo, yanakwenda kuwa mambo mazuri na mambo yanazidi kuwa bora zaidi. Maisha yangu yanazidi kuwa mazuri tofauti na yalivyokuwa mara kwanza. Sasa kwa upande yule mwanamke wangu aliolewa na yule jamaa TRA, sasa mambo kidogo yakawa yana mtafaruku, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na tatizo kidogo, yeye kama yeye. Tatizo lake kubwa lilikuwa ni tatizo la kizazi, kwa sababu alikuwa Mungu hajamjalia kupata kizazi. Walihangaika huku na kule, lakini Mungu hakutaka. Kwa hiyo yule mwanamume akawa sasa anamnyanyasa, anamletea wanawake wengine ndani mule. Wakati mwingine anamwambia toka tu, namaliza ugali wangu, sijui nini. Kazungumza mambo mengi tu, kamkashfu, kamwambia hiki na kile. Sasa yule Zahra akawa ananiwaza mimi kusema dah, bora ningekaa tu na Juma, kwa sababu Juma alikuwa ananivumilia vitu vingi na nini. Yule mwanamume akawa sasa manyanyaso yamezidi juu ya yule mwanamke, akawa anamnyanyasa kwa kiasi kikubwa sana, anamnyanyasa kwelikweli, yani manyanyaso mazito. Yule mwanamke akawa amechanganyikiwa kuona sasa dah, kweli mimi sasa sina namna. Basi yule mwanamume wa TRA akawa sasa anamletea wanawake ndani nini. Basi mwanamke yule akawa hana faraja ya ndoa yake. Sasa akawa anawaulizia mashoga zake kuhusu mimi, akamwambia Juma sasa hivi ni mtu mwingine, ni mkurugenzi, na sasa hivi Juma mkewe ni mzungu. Kwa hiyo wewe swala la kumtafuta Juma kurudia hilo ni swala lingine kabisa. Basi maisha ya yule kijana wa TRA ikaenda, akawa sasa amepata pigo kule kazini, kwa sababu kuna pesa iliibiwa ni nyingi sana, na pesa aliyoibiwa ilikuwa ni mtu kiongozi wa serikali mkubwa. Alifanyiwa magumasha TRA kule na watu ambao huyo mvulana pia alishiriki juu ya jambo hilo. Basi ilivyokuwa hivyo sasa, ikawa sasa basi wakamfukuza kazi yule bwana, akabaki sasa mtaani, akawa hana la kufanya.
Hili na lile, mambo yamekawa magumu. Zahara tena huku ugomvi, wakafukuzana. Zahara kabidi arudi tena kwao mkoani. Aliporudi kijijini kwao, akawa anawahadisia kule kijijini kwao kuona kwamba da, Juma sasa hivi maisha yake yamebadilika, kwa sababu tulikuwa tukai mbali na kijiji chao, kwa sababu mimi kule mke alienda kunitafutia mjomba. Kwa hiyo ilikuwa ni wanajua familia ya mjomba na mimi. Kwa hiyo nikiwa naenda kwa mjomba na gari yangu nzuri kabisa, watu wananiona wanasema ndo yule bwana alikuwa mume wake, sasa mwenyewe kachezea, kashawishika mjini huko, kavamia mji, kwa hiyo kilichomkuta ndo hicho. Kwa hiyo wengi wakawa wanazungumza mambo tofauti. Siku moja bwana, kwa kuwa alikuwa anayo namba yangu yule mwanamke, akasema ngoja tu nimsalimie. Mimi namba yake nilisha delete na nilishasahau kwa sababu miaka ni mingi sasa. Basi yule mwanamke akanipigia, kunipigia nikaona namba ngeni. Sasa kwa kuwa mimi ni mfanya biashara, sikushangaa sana kwa sababu nikajua labda kuna jambo lolote ambalo linataka litokee hapa, labda mfanya mtu anataka kuniuliza kitu au jambo lolote lile ambalo linahusu biashara yangu. Basi mimi nikapokea simu, kupokea simu nikasikia sauti yake kwa sababu alikuwa anaijua sauti yake. Nikamwambia, ehe, habari, safi, nani mwenzangu? Ah, mimi Zahra bwana. Nikamwambia, Zahra, Zahra yupi? Ah, yule Zahra alikuwa mke wako. Nikamwambia, mke wangu? Mke wangu yupi? Nikajifanya kama nimesahau. Akanikumbusha, nikamwambia, ah, da, Zahra vipi? Nikamwambia, safi bwana, samahani sana, si binadamu hatujakamilika. Nikamwambia, kweli si binadamu. Mimi bwana nilipatwa mitihani, yule mkaka ameniacha, sijui kanihadisia mambo mengi ambayo yalimtokea na mambo mengi ambayo alikuwa anayakabili kwa yule jamaa, sababu jamaa alikuwa ni kiwembe hasa na anatembea na wanawake wengi kweli kweli. Basi akanihadisia vitu vingi. Mimi nikamwambia sawa, ila pole sana. Akaniambia asante, lakini nilikuwa naomba unisamehe, kama vipi turudiane. Nikamwambia da, kweli miaka mingi imepita, lakini mimi sasa hivi na mke wangu, na mke wangu mimi ni mzungu kama unavyojua tena, wazungu hawahitaji kuwa wawili wawili, wazungu wanataka awe peke yake. Kwa hiyo katika swala zima la kukurudia wewe itakuwa ni ngumu. Ah, akasema sawa. Akaniambia basi naomba tu nisaidie hata msingi ili nifanye biashara zangu, labda naweza nikapata riziki. Nikamwambia sawa, usijali, ngoja nitafute tafute hapa katikati nitakujuza. Akaniambia basi sawa. Sasa nikawa nawaza vitu vingi sana, nikasema da, huyu mwanamke kweli anahitaji msaada au anataka nimpe hela yangu ili akanifanyia uswahili nami nipotee kwenye njia. Kwa hiyo nikawa kweli nina nia ya kumsaidia, lakini pia nikawa namfikiria kwa upande wa pili kwamba je, ana nia thabiti au anataka achukue pesa yangu ili nami aniharibie kama ambavyo maisha yake yeye yalivyoharibika. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu kwa kweli, na niliona kweli maisha, usikate tamaa katika neema ya Mungu, kwa sababu Mungu mara nyingi yeye anafanya kitu ambacho kibinadamu wewe huwezi kukiamini, ila kwa upande wake kinawezekana kufanyika. Basi nikakaa, masiku yakapita, nikaona simu yake inaingia tena. Nikashikwa na butwaa kidogo, nikasema sasa hapa mimi nafanyaje? Sasa siku hiyo wakati anapiga simu ndo mimi niko na mke wangu mzungu na simu inaita. Kuita, kwa kuwa mzungu yule Kiswahili hajui vizuri, kwa hiyo mimi nikapokea ile simu nikamwambia tu nitakupigia baadaye. Basi sawa. Nikaendelea mpaka nikafika nyumbani, sikumpigia tena, namba yake nikaiblock. Nikakaa. Ilipopita kama wiki mbili hivi, yule kweli Zahara akaja mpaka Dar es Salaam. Alipokuja Dar es Salaam akaja kwenye duka katika nani nyumba yangu pale dukani, akaacha maagizo, akamwambia nampigia simu yake hapatikani, kwa naomba bosi wenu akija mwambie fulani alikutafuta anipigie, namba ni hii. Basi wakati mimi nimehangaika hangaika shughuli zangu naendelea, ilipofika siku moja wale wafanyakazi wakaniita, wakaniambia bosi, kuna mtu alikuja, mdada mmoja hivi alisema kwamba umtafute, namba ni hii, anaitwa Zahara. Nikasema Zahara sasa mbona analeta mambo mazito ya kunitafuta kiasi hichi? Nikasema okay, hakuna shida, mimi nitampigia.
Basi siku niko peke yangu, nikachukua simu yangu na nikaanza kumpigia Zahara kujua Zahara anaendeleaje na anasemaje. Basi Zahara akapokea simu yangu na baadaye analalamikia tu, akaniambia, Juma, kumbuka mimi ni mwanadamu sijakamilika, naomba nisamee. Alizungumza maneno mengi sana, yani maneno mengi na mazito, maneno ambayo yani hata kama binadamu wa kawaida ukisikia unasema kweli binadamu yani ni wepesi sana kusahau. Basi mimi nikamwambia basi sawa, mimi kurudiana na wewe si kweli, ila kitu ambacho naweza nikafanya ni kukusaidia tu. Kwa hiyo nikamtumia kama shilingi milioni 2 hivi, kwa kuwa kwa kipindi hiko nilikuwa na kipato kikubwa, kwa hiyo sikuona kama ni tatizo sana kumtumia. Kwa hiyo nikamtumia 2 milioni. Baada ya kumtumia alishukuru sana, alishukuru sana na akazungumza maneno mengi sana, mpaka mkoani kwetu akapiga simu akasema, yani Juma, yani da, Juma ni mtu mzuri, Juma hana shida na mimi, Juma yuko hivi na hivi. Kazungumza kwa kweli ni maneno mengi kuhusu mimi mazuri, na akazungumza hivyo na kusema kweli sasa da, mimi namkumbuka sana Juma, na akaamini kabisa kwamba kumbe katika maisha usimdharau mtu kutokana alivyo kwa kipindi hicho, ukadhani kwamba hatobadilika. Yaani kwa Mungu swala la kubadilika ni swala la kawaida. Basi Zahara akawa anaendelea kufanya biashara zake na mimi naendelea tena kuwa na mkurugenzi huku na naendelea kufanya kazi zangu za siku zote kama ilivyo kawaida, na mambo yakawa sasa yanaenda kuwa mazuri. Sasa tukaenda kafika kipindi mzungu wangu yule Mungu akajalia tukapata mtoto wetu wa kizungu. Pale Chanika sasa nikawa siitwi tena Juma Mlinzi, nikawa naitwa Juma the Don au Juma Mzungu. Kwa nini? Binadamu hawa walikuwa wananiita mimi Juma Mlinzi, ambaye kweli nilikuwa ni mlinzi, lakini pia walikuwa wananiita kwa kunidhalilisha baada ya Zahara kuchukuliwa na yule bosi wa TRA. Basi nikasikia hivyo na watu wakawa wananiita hivyo, sasa wakaniita Juma the Don, yani kutoka kwenye udhalili kuja katika hali nzuri. Kwa hiyo Mungu amenionyesha kwamba kumbe wanadamu bwana, sisi tusikate tamaa na tusiwadharau wengine, kwa sababu katika maisha kila mmoja anakuwa ameandikiwa lake. Basi masiku yakaenda, Zahara akawa huko kwao tena kijijini anafanya biashara zake. Siku moja niko zangu barabarani, nimekwenda sehemu moja car wash kwa ajili ya kwenda kuosha gari yangu. Kufika pale nikaweka gari yangu, akawa watu wanaosha. Sasa katika kuosha, miongoni ya watu waliokuwa wanaosha alikuwa kumbe ni yule ambaye alikuwa anaishi na Zahara, alikuwa anafanya kazi TRA. Hali ishakuwa mbaya sasa, anaosha, lakini mimi yanijui kwa kipindi hicho, kwa sababu nimekwisha badilika tena, nimekuwa bosi na mwili mkubwa, nimenenepa na ng'aa. Alikuwa hajui kama ndio mimi Juma the Don, alikuwa hanijui kabisa. Basi akaosha osha pale, alipoosha baadaye kuosha ilikuwa ni shilingi 5,000. Baadaye yeye akaja, mimi nikampa 10,000 tu, lakini sikujua kama nampa nani. Akanishukuru sana, akanishukuru sana, na baadaye akaniomba nimpe namba. Akaniambia basi naomba namba yako kaka, ili ukiwa unataka hata usafi nyumbani ama kufanya kitu chochote, mimi niko tayari. Nikamwambia hakuna shida, hakuna shida. Nikachukua namba yake, tukawa tunawasiliana kama jamaa tu. Sikumjua kama ndo yule ambaye alikuwa anafanya kazi TRA, alikuwa anaishi aloniibia mke wangu. Mimi yote hayo sikuyajua kwa sababu nimebadilika na yeye pia kabadilika, amewa chakavu kabisa. Yani ile fikra, kwa sababu miaka ishakuwa mingi, kuwa na fikra kwamba ndo huyu sikuwa nayo. Basi masiku yakaenda, tukawa yule kijana siku akiwa ana shida ya hela ananitumia message, kaka bwana, mimi leo sijala mpaka saa hizi, naomba nitumie chochote. Basi na 10,000 namtumia, 20,000 namtumia, akawa ananishukuru sana. Sasa siku moja nikawa nataka kufanya usafi kwenye nyumba yangu, kwenye korido zote na nini, madirisha yale. Nikasema ngoja kwanza nimtafute dogo na ni mshikaji huyu ili aje kufanya kazi. Nikamtafuta, nikamwita aje pale nyumbani. Sasa wakati anakuja anaona nimemwelekeza maeneo yale yale ambayo zamani Ndipo alipokuja kumchukua Zahara. Alishtushwa kidogo, lakini fikira zake zilimpa kwamba pale pameuzwa, kwa hiyo alikuwepo pale ni bosi mwingine, kwa sababu aliona jumba la kifahari. Basi akaingia pale, nikamtumikisha kazi vizuri. Baadaye akawa sasa anapata kama mashaka hivi, akawa ananiuliza, kwani unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Juma. Juma, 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 yule alikuwa anaitwa Juma Mlinzi. Nikamwambia naam, ndio mimi. Akaambia ah, yani akawa na hema kwa kweli. Akasema da, nisamee sana ndugu yangu. Mimi nikashtuka, nikamwambia nikusamee nini tena? Ananiambia hapana, mimi bwana, kama ulishawahi kusikiaga yule Zuu mkeo, nilimchukuaga mimi, nilikuwa nafanya kazi TRA na nini. Mimi nikashtuka nikasema kumbe ndo wewe eh, sasa imekuwaje, mbona maisha yamekuwa hivi? Akaanza kunipa mkanda wake wote wa maisha kwamba mimi nilikuwa hivi, nikaja nikawa hivi, nikaja nikawa hivi, mambo yakawa hivi. Sema kweli nilisikitika sana na nikasema Mungu ana makusudi yake kunikutanisha na huyu mtu, kuna funzo hapa anataka kunipa. Basi mimi nikasema sawa, ila wewe usijali kwa sababu yale ni mapito na haya ni maisha, wewe endelea na kazi. Basi alipomaliza kazi nikampa kama shilingi 100,000. Baadaye nikamwambia basi hapa kuna hardware zangu, mimi nitatafuta toroli hapa, kama kitokea mtu au nitatafuta keri, kama kitokea mtu ambaye anataka mzigo kupelekwa sehemu fulani, utakuwa unaendesha hii keri kwa ajili ya kupeleka mzigo. Usijali, hayo yote ni maisha na wale ni wanawake. Basi yule jamaa hakuamini katika macho yake, akawa ananiomba msamaha, anabubujikwa na machozi. Nikamwambia yote aache hayo, kwa sababu Mungu aliandika na Mungu aliyafanya kwa makusudio yake maalumu. Kwa hiyo wala lisikufanye kuwa na huzuni, kwa sababu Mungu ametukutanisha kwa makusudio ya wengine kujifunza, na Mungu ametupa huu mtihani kwa ajili ya wengine kujifunza. Kwa hiyo naomba wala usijali, hayo ni mambo tu ambayo yanatokea na mambo yapo katika ulimwengu. Kwa hiyo wala usiwaze na kufikiri hilo, kwani haya ni maisha, na kikubwa ni kumuomba tu Mungu na tuangalie tu mambo mengine yanavyokwenda. Basi yule kijana kusema kweli alikuwa mwenye kububujikwa na machozi kila saa anaponiona mimi, na akasema da, kweli dhambi bwana, malipo yake ni dhambi. Nikamwambia hapana, mimi sikusababisha wewe yote ya kutokea, ila Mungu alikuwa na makusudi ya kutaka kutufunza kitu mimi na wewe sote kwa pamoja. Kwa hiyo wala usijali, ni mambo ambayo yameshapita miaka mingi, kwa hiyo yachukulie tu kama yalivyo na uyaache tu kama yalivyo, na wala usikasirike, na mimi wala sina tena kinyongo, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alishakiandika, lakini ni sababu ya sisi kujifunza. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, Mr. Juma mimi hayo ndiyo alionikuta, na hii ni story ambayo ya kweli kabisa na ni funzo katika maisha, kwa sababu maisha yetu yana desturi hizo. Basi wewe ukipatwa na jambo katika maisha usifikiri kwamba ni umeonewa. Hapana, wakati mwingine inakuwa ni jambo la wewe kujifunza ili lingine litokee mbeleni. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli hii, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video zangu. Karibu, tulikuwa tunasikiliza simulizi ya Juma yalomkuta. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Mr. Juma Mlinzi. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena, karibu tena katika chaneli yetu. Asante.